أيها القادح فينا أقصري، أتدري ماذا قلت أم لم تشعري؟ قدحت في مذهب أهل الحق، ويحك أغضبت إله الخلق. فما الإباضيون إلا علما لخلفاء الحق منك فاعلما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سبحانه سبحانه، وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أحييكم أيها الإخوة الأكارم وأيها الآباء الأفاضل بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان هذه المحاضرة بإذن الله تعالى صحح عقيدتك. وقبل الخوض في غمار المحاضرة، يعني عنوان ya muhadhara wa leo, sahihisha itikadi yako. Lakini kabla ya kuingia katika unwani ya muhadhara, kuelezea maudhuu ya muhadhara, ninazo salamu amenipa tangu juzi shekhe wetu Rashid bin Muhammad Ashukeiri, nafikiri ni mwenyeji wa Sumbawanga, anakusalimieni sana na anakuombeeni dua na anasema mmuombee dua, na biidhnillahi taala Allah mtukufu akimjalia naye asa akapata ziara akaja kukutembeleeni. Baada ya hayo, aqida ni imani. Tunaposema aqida, mtu mwingine ukisema itikadi hafahamu nini ni itikadi. Itikadi maana yake imani. Kwa tunaposema sahih aqidatak, maana yake sahih imanak, sahihisha imani yako. Huenda mtu akauliza katika masala, kwa nini tuongelee kusahihisha imani? Kwa nini tusiongelee kusahihisha sala? Kwa nini tusiongelee kusahihisha saumu? Yako mambo mengi ambayo yapo katika jamii yanayohitaji masahihisho. Kwa nini tuongelee kusahihisha imani? Uhakika wa mambo ni kwamba Uislamu umegawa matendo, umegawa ibada katika sehemu mbili. Kuna ibada zinazoitwa ibada za moyo na kuna ibada zinazoitwa ibada za vitendo. Ibada za moyo ndiyo imani ambazo zimeelekezwa katika surati Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi, alladhina yu'minuna bilghaibi. Hii ghaibu ndio imani. Mambo yote yanayohusiana na ghaibu ndio yanayoitwa nini? Iman. Mambo ya iman ni mambo ya ghaibu. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Mambo sita haya ndio yanayoitwa imani, na yote ukiyatazama yamejikita katika ghaibu. Halafu kuna janibi ya pili, nayo ni janibi ya matendo ambayo ni sala, funga, haji na mfano wa haya. Yote haya ni janibi ya matendo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka Muislamu amwabudu yeye kwa janibi zake zote ngapi? Mbili. Amwabudu katika janibi ya iman ghaib, na amwabudu pia katika janibi ya shahada, yani ya dhahir, ibada za kawaida. Muislamu anapotokea akavunja mambo ya ghaibu, basi hii ya mambo ya dhahir hayawezi kumfaa kitu. Kama ambavyo itakapotokea Muislamu akaamini ghaibu lakini ikawa hatekelezi mambo ya dhahir, pia hii ghaibu yake itakuwa haikumfaa kitu. Masala haya yako wadhiha. Ndio Allah mtukufu katika aya nyingi anasema ya ayuha alladhina au innal ladhina amanu wa amilu as-salihati au innal alladhina amanu wa amilu as-salihati, yani wameamini ghaibu, wa amilu salihati, wakatenda matendo ya kawaida. Kwa Uislamu umekamilika kwa mambo haya mawili, kuwe kuna ghaibu na kuwe kuna shahada, yani vitu vya wazi. Wa ala hadha almaana, na kwa maana hii basi tunaanza kusahihisha mafuhumu ya kwanza ambayo watu wengi wanaitakidi na wanaamini, nayo ni mafuhumu khatwa min janibi shar'i, katika upande wa kisheria. Nao ni mafuhumu ya kufahamu Uislamu na imani. Watu wengi wanasema huyu ni Muislamu lakini si muumini, na wanasema huyu ni muumini, yani hawezi kuwa muumini mpaka awe Muislamu. Wanaweka daraja tofauti, lakini uhakika muumini ndiyo Muislamu na Muislamu ndiyo muumini. Nini maana ya Islamu? Tukisema aslama maana yake nini? Maana yake khadaa, amenyenyekea. Khadaa, amenyenyekea kwa Allah subhana jalla jalalu, huyo ndiyo muslim. Mzinifu anakuwa amemnyenyekea Allah subhana jalla jalalu? Mzinifu hajamnyenyekea Allah subhana jalla jalalu. Mlevi anakuwa amemnyenyekea Allah jalla jalalu? Mlevi hajamnyenyekea Allah jalla jalalu. Kwa maana hiyo hawezi kupewa sifa ya Uislamu kisheria, hawezi kupewa sifa ya Uislamu kisheria. Anaweza akapewa sifa ya Uislamu jina. Kwa nini? Kwa sababu ametekeleza baadhi ya mambo ambayo tunamdhania kwamba ni nani? Ni Muislamu. Jina ndio anaitwa Muislamu jina. Yaani Muislamu jina ni Muislamu ambaye hatekelezi Uislamu kamilifu, hatekelezi Uislamu kamilifu. Kwa hiyo huyu anaitwa Muislamu jina, lakini sio Muislamu kisheria. Na Uislamu huu haumfai mtu kitu siku ya Kiyama. Uislamu huu, Uislamu jina huu haumfai mtu kitu siku ya Kiyama. Uislamu unaofaa mtu kitu ni ule Uislamu uliokamilika, Uislamu wa kisheria. Na iman, nini maana ya iman? At-tasdiqu, kusadikisha. Muumini ni yule aliyesadikisha, anayesadikisha ya kwamba sala tano ni lazima, halafu akawa hakusali, huyu hatumwambii kwamba kasadikisha. Na kwa ajili hii Allah subhana jalla jalalu akawagawa watu katika makundi matatu. Kundi la kwanza wakaitwa ni waumini, ambao ni Waislamu, ambao ni wacha Mungu. Hawa wanaitwa waumini, Waislamu, wacha Mungu, auliyaullah. Kundi la kwanza. Kundi la pili wanaitwa mushrikun. Hawa wamemkataa Allah mtukufu jumlatan wa tafsila, moja kwa moja wako nje ya Uislamu jumlatan wa tafsila. Na kundi la tatu ni kundi linaloitwa la wanafiki. Kundi la nani? La wanafiki. Mnafiki ni mtu gani? Mmoja kati ya mawili, ima awe amepoteza imani amefuata matendo, au amepoteza matendo amefuata nini? Imani. Huyu mtu anaitwa nani? Munafiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alamatu, katika hadithi mashuhuri, alamatu ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Na katika riwaya nyingine imekuja ameongezeka sifa ya nne, arba'atun man kana fihi kana fihi khaslatun man arba'atun man kana fihi kana fihi khaslatun min an-nifaq au kana fihi an-nifaq wa man kanat fihi khasla kanat fihi khasla min ikhsal an-nifaq. Fadhakara hadhihi thalatha wa zada man khasama fajara, man khasama fajara au idha khasama fajara. Sifa nne: akisema sema uongo, akiaminiwa anafanya khiana na wala sio mwaminifu, na kisha akigombana hataki kupatana na mwenziwe. Mtume ametoa mifano tu ya haya. Katika hadithi nyingine imekuja almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu ni aliyesalimika, waliosalimika waislamu kutokana na ulimi wake na nini na mikono yake. Hampigi mtu, hamdhulumu mtu, hamtukani mtu, hamsemi vibaya mtu, huyu ndio muislamu. Tofauti na hapa, anatoka anaingia katika sifa ya tatu ambayo ni sifa ya nifaq. Sifa ya nini? Ya nifaq, sifa ya unafiki. Kwa hivyo tukimuona mtu anasema mimi ni muislamu lakini hataki kusali, huyu mtu tunampa sifa, yani kundi lake kisheria anaitwa nani? Munafiki. Kisheria anaitwa munafiki. Na tukimuona mtu hata anafanya mambo mabaya, anasema uongo, anawateta watu, anawagombanisha watu, au anaamini itikadi za hovyo, wote hawa tunawaweka katika kundi ambalo limetajwa na Allah katika surati Al-Ahzab aya ya mwisho takriban, kwamba hili ni kundi la tatu ambalo ni kundi la nani? La wanafiki. Na wale waliotoka ni washirikina na hawa waliobaki wanaitwa waumini. Je, hawa Waislamu ambao ni hawa ambao ni wanafiki ambao hawana sifa ya Uislamu kisheria, inajuzu si kuwaita Waislamu? Naam, inajuzu kilugha, Inajuzu kilugha kwamba hawa ni Waislamu kwa mujibu kwamba na wao wamejiita kwamba ni nani? Ni Waislamu, na wanatekeleza baadhi ya mambo ambayo yanaitakediwa kwamba ni nini? Ni Uislamu. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza, na ninahitaji nukta hii kwa sababu watu wengi wanaghururiwa na haya nini? Wanaghururiwa na haya hivi vigawanyo. Anakwambia tarani ana muslim, mimi ni Muislamu. Yeye anafikiri kwamba Uislamu aliotaka Allah ndio huo alionao yeye. Udkhulu fi silmi kafa, sio Uislamu huu, sio Uislamu huu. Yeye anafikiri hivyo. Kwa hivyo anachukua hatua gani? Anasema madamu mimi ni Muislamu, kwa hivyo siwezi kubakia motoni milele. Anafanya anayofanya. Madamu mimi ni Muislamu kadha wa kadha wa kadha, madamu mimi ni Muislamu kadha wa kadha wa kadha, na bado anajiona yeye yupo katika Uislamu. Ndio maana si ajabu leo ukamwona mtu anachukua Qur'ani, yuko bichwa wazi, mfano mwanamke, na yeye eti anaapa kwa Qur'ani, wallahi billahi tallahi, wakati huo anaivunja Qur'ani ambayo imemwamrisha kuvaa hijabu. Tanaqud, mgongano wa wazi, mgongano wa wazi. Kwa hiyo hii ni mafuhumu ya kwanza ambayo tumetaka tuiweke sawa, ifahamike hivyo. Tunajiweka mbali na kutaja wingi wa dalili kwa sababu mafahimu ni nyingi, tunataka tuzidiriki kwa pamoja. Mafuhumu ya pili ni mafuhumu ya kuzidi kwa imani na kupungua kwa imani. Je, imani inapungua au haipungui? Uhakika ni kwamba maulama waliposema imani inapungua na imani haipungui, watu wameshindwa kufahamu masala haya. Wao wanafikiri kwamba imani inapungua kwa maasi na inazidi kwa taa. Ndio watu wengi wanavyofikiri kwamba huyu Muislamu mpungufu wa imani. Nini maana ya upungufu wa imani? Anafikiri anafanya maasi. La, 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 la. Mtu akifanya maasi sio kupunguka kwa imani, ni kuondoka kwa imani. Imani haikai pamoja na nini? Na maasi. Imani haikai pamoja na maasi, vikakutana sehemu moja. Imani ni taa na maasi ni maasi. Yaani ni kama maji na moto, huwezi kuweka sehemu moja vikakaa sehemu moja. Ima ikae imani au yakae maasi. Kwa hivyo waliposema wao maulama kuhusu masala ya kupungua kwa imani, walichokuwa wanamaanisha kwamba Muislamu kuna kitu kinachoitwa haddul adna, mstari wa chini kabisa ambao Muislamu hatakiwi kuuvuka. Huu mstari wa chini ni mstari gani? Ni mstari amtii Allah mtukufu na asimuasi. Hili ni maasi akaliacha, hili ni taa akafanya. Yale ya lazima, sala tano, funga, zaka, hija na mfano wa haya. Na yale ambayo ni haramu, pombe, zina, levi, riba, sijui kusengenya, kusema uongo, itikadi mbovu na mfano wa haya, akawacha. Huyu tunasema kwamba ni Muislamu haddul adna, hadi ya chini kabisa, wa huwa almatlub. Na hii ndiyo hadi ambayo inatakiwa kwa kila mmoja kati yetu. Alikuja bedui kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad. Bedui mtu wa majangwani anamwita, ya Muhammad, nataka nikuulize, hivi Allah mtukufu aliyeumba mbingu na akatandika ardhi ndio amekutuma wewe mtume? Muhammad akasema naam. Akarudi tena akamwambia, Muhammad, nakuuliza, hivi Allah aliyeumba mbingu na kutandika ardhi ndio amekutuma na hii Qur'ani? Muhammad akasema naam. Akamwambia, unatuamrisha kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea nguzo zake ngapi? Tano. Muamini Allah, muamini mtume, sali, hiji, fanya hivi, fanya hivi, mambo yake matano yake. Akamwambia, hivi mtume, hivi Allah mtukufu ameamrisha yasiyokuwa hayo? Mtume akamwambia la, hakuna zaidi ya hayo. Taban ameshamiliki imani hizi za akiamini al-imanu billah na nguzo zote za imani zinafuatia. Akiamini haya mengine yanafuatia nguzo zote hizi ambazo ni za amalia za kimatendo. Akamwambia basi mimi naenda kufanya haya wala sizidishi. Yaani mimi habari za sala za sunna, sijui kuvuta udhikiri, sijui nini. Asema mimi haya sina. Mimi nasali sala zangu tano, nikimaliza na kwenda zangu kuchunga mbuzi. Sina habari. Yule bwana akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aflaha in sadaqa. Yule bwana amefaulu kama atakuwa akasema kweli. Yaani akiltazim, akafanya aliyoamrisha na akaacha aliyokatazwa. Hichi kiwango cha chini tu, basi mtu anafanyaje? Anafaulu, peponi anaingia, hakuna ishkali. Kisha baada ya hapa ndio kuna maratibu, watu wanashindana. Kuna mtu anasali rakaa 60 kwa siku, kuna mtu ana rakaa 11 kwa siku za sunna, eh? Kuna mwingine ana ziada baada ya zaka ana sadaka, kuna mwingine kajenga na msikiti. Sasa hapa ndio unaambiwa imani inafanyaje?
Inazidi na inafanyaje? Inapungua. Yani yule aliyejenga misikiti 100 na yule aliyejenga misikiti miwili, tutasema aliyejenga misikiti 100 ana imani zaidi kuliko aliyejenga misikiti miwili. Na yule ambaye anafunga mwaka mzima na yule anayefunga miezi miwili, tutasema yule aliyefunga mwaka mzima kidhahiri ana imani zaidi kuliko aliyefunga miezi miwili. Lakini sio mtu anaacha kufunga Ramadhani alafu tunasema huyu ana upungufu wa imani. Huyu hana imani kabisa, imani yake hadi imeporomoka, hana imani. Kwa hiyo hii mafuhumu pia ifahamike, kwa maana mtu anapokuwa yeye ni, yani anapoambiwa kwamba imani yake imepungua, sio maana yake kupungua kuingia katika maasi, hasha. Maana yake ni kupungua katika baadhi ya taa ambazo ni nafila, ni ziada, sunna ambazo akifanya anapata thawabu na akiwacha hapati dhambi. Watu wanashindana hapo, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna. Hapo ndo watu wanaposhindana, hapo ndipo watu wanaposhindana. Na masahaba walikuwa wakishindana katika haya, hawakuwa wanashindana kwa kuacha mambo ya msingi. Mtu anafanya mambo ya haramu alafu eti anasema mie, yani kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hadithi zimepokewa kwamba arjahu nasi imanan Abu Bakar, kwamba mtu mwenye imani iliyokuwa kubwa zaidi ni nani? Ni Abu Bakar. Ukimtazama Abu Bakar alikuwa anaacha mambo ya faridha, alikuwa haachi. Wale wengine waliokuwa chini yake walikuwa wanaacha mambo ya faridha, walikuwa wanafanya maasi. Aljawabu la, sura iko wazi. Mfano, Mtume ametangaza sadaka, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar akaja na nusu ya mali akaiweka kwa Mtume, na akatoka hapa mwenyewe anajipa moyo, anasema leo nitamshinda Abu Bakar. Abu Bakar akaja na mali yake yote, akamwambia Rasulullah, mali yote hii hapa doko, chukua. Umar akabaki pembeni akasema, nilidhani nitamshinda leo, simshindi tena baada ya leo, simshindi tena baada ya leo. Mtume anamuuliza Abu Bakar, umemwachia nini au familia yako? Anasema taraktu lahumullah wa rasula, nimewachia Allah na mtume wake. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam tubainishia kwamba imani ya Abu Bakari ni kubwa kuliko imani ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab. Lakini katika nini? Sio kwamba Umar akifanya maasi, hasha, anafanya taa ziada, na huyu anafanya taa, anafanya ziada. Ndio watu wanapopishana katika marati. Lakini watu wengi wameaminishwa hivyo na wanaaminishwa kwamba kufanya maasi ndio upungufu wa imani, anajiona yeye kwamba ana imani na uhakika ni kwamba hana. Ala kulli hal, katika mambo ambayo pia yanataratibu katika haya mambo ya imani, imani ikishaporomoka, mtu akifanya maasi, imani ikiporomoka, matendo yake gani mengine yatakubaliwa? Je, akija akisali huyu sala yake itakubaliwa? Akitoa zaka huyu zaka yake itakubaliwa? Akienda hija mtu huyu hija yake itakubaliwa? Jawabu kwamba matendo yake yote mema yanakuwa ni maukufa, yamesimamishwa, hayakubaliwi. Allah mtukufu anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin. Allah mtukufu anawakubalia nani? Wacha Mungu. Mcha Mungu ni nani? Hadi ya chini tumeiweka ile ya mcha Mungu. Nani? Anafanya mema, anafanya aloamrishwa na anaacha aliyo. Hii ndio hadi ya chini kabisa ya mcha Mungu. Anafanya aloamrishwa na anaacha aliyokatazwa. Basi huyu ndio anayemkubalia. Mtu akileta maasi amevunja mema yake, ameharibu, ameharibu. Yani tujalie mtu amesali sala tano, baada ya kusali sala tano kaenda nyumbani kwake kawasha mziki kasikiliza, kwa maana zile sala tano zake zote raha, hamna kitu, habaan manthura, habaan manthura. Huu ndio uhakika, hakubaliwi. Allah mtukufu asema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaan manthura, tutayaendea matendo walioyafanya, yoyote yale walioyafanya tutayafanya kuwa ni vumbi lenye kupeperuka. Na katika Suratul Kahfi Allah mtukufu jalla jalaluhu anasema, je, tukupeni habari ya wale watu ambao wamepata hasara zaidi katika maisha ya dunia? Alladhina, wale ambao wanafanya, alladhina wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mao bidayati al-aya ustadh, Suratul Kahfi. Nzee Allah mtukufu anasema wale ambao wanafanya mema, wanafanya mambo, wanajitahidi katika maisha, lakini wanadhania wanatengeneza, kumbe wanafanyaje? Wanaharibu. Wanadhania wanatengeneza, kumbe Wanaharibu. Allah mtukufu anasema hawa ndio watu wenye hasara zaidi. Sio kwamba hawakufanya, walifanya, lakini mushkila wao walikuwa wanadhani wanatengeneza, kumbe wanafanyeje? Wanaharibu. Na mifano katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume na sira za masahaba imejaa katika masala haya. Tutafanya mifano miwili tu ili tupate kufahamiana uzuri. Mfano wa kwanza, katika surati Al-Hujurati imekuja amri ya Allah subhanahu jalla jalalu, wanakatazwa waumini kunyanyua sauti mbele ya sauti ya nani? Mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajahari kum ba'dhikum ba'dha, kama mnavyoitana baina yenu nyinyi wenyewe, Bakari Hamisi Juma na mko mbele ya Mtume mkaanza kuzungumza namna hiyo. Ha, mbele ya Mtume inatakiwa kuwe kuna waqar, kuna heshima na adabu na huduu. Halafu mwisho Allah mtukufu akawaambia masahaba, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, isije matendo yenu yakaporomoka hali ya kuwa nyinyi hamna habari. Wanaambiwa nani mambo haya? Wanaambiwa nani khitabu hii? Masahaba. Masahaba kina nani? Wamepigana na Mtume vita vya jihad, wamepigana na Mtume jihad, wamepigana Badri, wametoa mali zao, wamehama kutoka Maka, sababu Hujurati ni sura za Madina. Wamehama kutoka Maka kuja Madina, wameacha mali, wameacha watoto, wameacha familia. Wanaambiwa ukinyanyua sauti tu mbele ya Mtume, yale yote uliyofanya nyuma yatafanyaje? Yataporomoka. Mimi na wewe tumekadimisha nini? Mtu anakwenda anafanya dhambi kubwa, anaenda anakula riba mfano, halafu anafikiri sala zake bado anazo, anafikiri kwamba hija yake bado ipo, anafikiri kwamba sijui saumu zake bado anazo. Yani amrun ghairu mutasawwar, amrun ghairu. Ikiwa hawa wamefanya haya a'mal kabira kabira, na wanaambiwa ukinyanyua sauti tu, tena kusauti sauti yenyewe sio kwamba wamekusudia kumdharau Mtume hivyo, bahati mbaya. Ndio maana Allah mwenyewe amesema wa antum la tashuruna, hamjui hasa kama hili ni kosa, lakini mtajikuta matendo yenu yameporomoka. Na katika baadhi ya riwaya walizopokea baadhi ya muhadithina inasemwa hizi aya ziliteremka kwa ajili ya Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Allahu akbar! Abu Bakar, man Abu Bakar? Katika baadhi ya riwaya zimekuja, hadithi imepokewa katika Bukhari lakini hakutaja Abu Bakar na Umar, lakini katika baadhi ya sunan imetajwa kwamba hizi aya zilitokezea kwamba Abu Bakar na Umar walikuwa wamekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaongea baina yao, zikanyanyuka sauti zao, ndio ikateremka hii aya. Bali baadhi ya masahaba, Thabit ibn Qais radhiallahu tabaraka wa taala anhu, walijificha majumbani kwao, alijifungia mlango. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida kila alfajiri anakaa na masahaba zake mpaka jua lichomoze, anawapa mauidha. Siku moja anageuka, hamuoni Thabit ibn Qais, anasema aina Thabit, yuko wapi Thabit? Madha asaba, kimempata nini Thabit? Mbona hatumuoni kwenye majalis? Mbona hatumuoni alfajiri, hatumuoni? Mtu mmoja akasema, kwa hakika mimi na siku mbili naona mlango wake umefungwa, mimi ni jirani yake. Mtume akamwambia nenda kamtazame. Yule bwana akaenda, kufika akamkuta amejifungia ndani, analia kilio kikubwa sana. Anamuuliza Thabit, madha asabak? Mtume anakuuliza, anakutafuta, uko wapi? Anamwambia imeshuka aya inayosema kwamba kunyanyua sauti mbele ya Mtume itaporomosha matendo yote yaliyopita nyuma, na mimi sauti yangu ni kubwa sana, nikizungumza namba moja basi ni namba 20 volume ya mwingine. Namba moja mimi ni 20, na hofia sauti yangu itanyanyuka mbele ya Mtume, matendo yangu yatafanyaje? Yataporomoka. Mtume akaipata ile habari, akasema da'u Thabit, da'uhu, mwiteni Thabit. Akaletwa yule Thabit ibn Qais, akafika akamwambia Mtume haya haya maneno aliyomwambia yule sahaba. Mtume akamwambia akasema, na nina hofu kwamba baadaye nitakuja kuingia wapi? Motoni. Mtume akamwambia la, hakika wewe sio katika mtu wa motoni, wewe ni katika mtu wa peponi inshallah. Akambashiria pepo pale pale. Angalia hofu ya masahaba kwa matendo madogo ambayo kikawaida sisi tunayaona ni matendo ya kawaida. Leo watu wanafanya mambo makubwa makubwa na bado mtu anafikiri kwamba mambo yake soloko, mambo yake safi kabisa. Hapana. Hii ni ghurur, hii ni ghurur. Amani ni watu kujipa matumaini ya bure, matumaini ya bure, matumaini ya bure. Tunamwomba Mwenyezi Mungu salama. Na mfano wa pili, mfano wa masahaba, alikuja mwanamke kwa Bibi Aisha radhiallahu tabaraka taala anha, akamwambia Bibi Aisha, mimi nimemuuzia Zaid bin Thabit, kama sijakosea jina, nimemuuzia mtumwa wangu.
Kwa mkopo. Yani nimempa yule mtumwa, halafu atanipa mimi kiasi fulani cha pesa baadaye, halafu mimi nikamnunua yule yule mtumwa kwake kwa bei ya chini zaidi. Kwa mfano kamuuza kwa kamkopesha yule Zaidi kwa 800, halafu yeye akaenda akamnunua kwa Zaidi kwa mia ngapi? Kwa 600. Kwa hiyo akabaki na mtumwa na Zaidi akachukua 600, na wakati ule ule Zaidi anadaiwa mia ngapi? 800. Imefahamika hiyo sura eh? Tayeb. Hii ni sura miongoni mwa sura za riba. Hizi ni sura miongoni mwa sura za riba, wanaita ni kuhalalisha riba. Yani kuna mtu anataka pesa, anataka pesa na anataka alipe kwa ziada, lakini hawezi kumfuata yule Muislamu akamwambia nikopeshe kwa riba. Kwa anamfuata anamwambia, bwana, mimi nina tasbihi yangu inataka nkuzi nikukopeshe. Kwa shilingi ngapi? Kwa kadhaa pap. Halafu yule yule anakuja anainunua ile tasbihi kwa pesa ya chini. Kwa hiyo yule alokuja mwanzo anabaki anadaiwa pesa ya juu zaidi, anakuja anamlipa. Ni kama yule tajiri ametoa 600, halafu atakuja atalipwa mia ngapi? 800. Ni sura miongoni mwa sura za riba, kuihalalisha riba ni njia ya kuihalalisha riba. Taban maulama wana khilafu, lakini rai ambayo ni ya jumhuri ya maulama kwamba hii ni haramu. Sawa, wanaita almuhalala au wanaita bai'u dharai kwa lugha ya watu wa biashara wanaita bai'u dharai. Sawa, haram haram. Sasa yule mwanamke akamwambia Bibi Aisha kwamba nimemuuzia huyu sahaba namna hii. Bibi Aisha akamwambia nenda karejeshe pesa zake, karejeshe pesa zake na uchukue mtumwa wako na umwambie Zaid ibn Thabit kwamba ameporomosha hija yake na jihadi zake alizopigana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala yalikuwa wadhiha kwa masahaba, mambo yalikuwa wadhiha kwamba mtu akifanya maasi yale mema yake yote yanafanyaje? Yanaporomoka. Mtu mmoja anaweza akauliza akasema, ikiwa ni hivyo basi unataka watu waishi malaika wasikosee hata kidogo? La, la, la. Allah mtukufu amefungua mlango, mlango unaitwa nini? Toba. Kwamba mtu akiingia katika maasi atubie, so ajipe matamanio kwamba mimi mambo yangu supa. Mtu mwingine anakwambia kwamba hii ndio aibu yangu bwana, ajishajiwekea hiyo, anasema mimi ndio aibu yangu hii bwana. Mungu mwenyewe atatusamehe, Mungu atatusamehe. Yani anafanya mambo anasema hata Mungu atatusamehe. Na mwingine anafanya sasa anasema kwa hili hata Mungu atatusamehe. Akusamehe vipi? Hujaomba toba, hujataka kutubia kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Huyu mtu anajiweka katika balaa. Kwa hili ni jambo la tatu ambalo pia tulitaka tuliweke sawa katika masala ya imani, kwamba mtu akifanya maasi ajue kwamba mema yake yanafanyeje? Yanaporomoka, hayabaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani imeporomoka. Hili jambo linatupeleka katika masala ya nne au ya tano, ya nne. Masala ya nne yanayokuja ni masala ambayo watu wengine wanafikiri pia kwamba siku ya Kiyama kuna mizani imekaa kama mabakuli mawili. Hii asili yake imani hii imetoka wapi? Imetoka imani ya kufikiri kwamba mtu atakufa aliyakuwa ana mema na mabaya. Uhakika mtu hafi na mema na mabaya. Ima mtu afe na mema matupu au afe na mabaya matupu. Ima afe na mema matupu au afe na mabaya matupu. Vipi? Kufa na mema matupu maana yake ukatubia kabla ya kufa. Kwa hiyo Allah mtukufu atamsamehe makosa yake yaliyopita, atathibitisha mema yake. Na hiyo ndio maana ya ile kauli ya Allah subhanahu, faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Maana ya thaqulat mawazinu kwamba Allah mtukufu amethibitisha mema yake, amethibitisha mema yake na amesamehe mabaya yake. Huyu mtu ndiye anaambiwa mizani zake zimekuwa njema, mizani zake zimekuwa njema, zimekuwa nzito. Na mtu ambaye amekataliwa mema yake, yamekataliwa mema, kaja na mema lakini amefanyeje? Yamekataliwa na mabaya yake yamethibitishwa, kwa sababu hakutubia kabla ya nini? Kabla ya kufa. Basi huyu mtu anaambiwa khafat mawazinu, kwamba mizani zake zimekuwa nyepesi. Sivyo kama wanavyotasawar watu kwamba kuna mabakuli mawili yamewekwa, mtu aje na mema atupe huku, atupe na mabaya, alafu wanze wakupime kama mzani wa Wahindi, pap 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 pap, achukue huku achukue huku, anafikiri anaweza akafanya fanya ujanja kule. Hakuna mchezo huo, hakuna mchezo huo. Na wewe ukitaka kujua, wewe tazama leo mizani leo inakaribia watu hawapimi tena kwa hii mizani ya mabakuli mawili. Hii ni mizani ya kizamani. Leo watu wanakwenda kwenye mizani za elektroni, au sivyo? Mizani za umeme, watu wanapima kwa mizani za umeme.
Imekuwa mzigo wako unauweka tu hivi, inakutolea namba zako hapo, kilo 15, kilo 20, kilo 30. Hakuna tena kupima huku na jiwe na jiwe, wala hakuna tena mambo hayo. Kwa hivyo masala ya mizani ya huku na huku ni masala pia batila ambayo hayapo na hayana dalili kiuhakika katika Qur'ani, hayana dalili katika Qur'ani. Mizani siku ya Kiyama maana yake ni haki. Nini maana ya mizani? Maana yake ni haki, uadilifu, kwamba kila mmoja atalipwa kwa uadilifu. Yani mtu atasimamishiwa mizani, maana yake atalipwa kwa uadilifu, atalipwa kwa haki. Kila jambo ambalo alilifanya atalipwa kwa haki. Mema yamekubaliwa, ataingizwa zake katika pepo. Mema yamekataliwa, ataingizwa zake katika moto. Na huo ndio uadilifu wa Allah subhana jalla jalaluhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayekufa anakufa na mema matupu au anakufa na mabaya matupu. Kwa hii ni katika mambo ambayo pia yanataka tashihi. Hii ni katika janibi ya iman. Kwa haraka haraka nafikiri masaili haya yatakuwa yanatutosha katika janibi ya iman. Tumetaja masala ya kwanza, hakuna tofauti baina ya Muislamu na muumini kiuhakika kisheria. Sawa? Kuna tofauti kilugha, naam, hakuna tofauti kisheria. Na watu wamegawanyika sehemu tatu. Kuna mshirikina, kuna mnafiki na kuna muumini ambaye ni Muislamu. Mtu anapofanya maasi ya mubashara anatoka katika daira ya Waislamu anaingia katika daira ya nani? Ya wanafiki. Na unafiki tumesema huko sehemu ngapi? Mbili. Ima apinge imani afanye matendo kama walivyokuwa washirikina zama za Mtume, au afanye matendo au akubali imani aache matendo. Huyu pia ni mnafiki kama ambavyo wanafanya wengi katika Waislamu katika zama zetu. Kisha tumetaja masala ya kuzidi na kupungua kwa imani. Tumesema haina maana ya kupungua kwa maasi, ni kupungua katika taa ya ziada. Inachotakiwa Muislamu asishuke chini ya kumtii Allah subhana jalla jalalu, wala asiingie katika maasi. Kisha baada ya hapo tukaja katika uhakika wa kwamba mtu akifanya maasi imani inafanyaje? Inaporomoka, inaondoka, haibaki. Na imani ikiporomoka na matendo yanafanyaje? Yanaporomoka, mpaka atakapotubia kwa Allah subhana jalla jalalu atarejeshewa mema yake, atarejeshewa amali zake alizozifanya kwa mujibu wa vile alivyotubia kwa Allah subhana jalla jalalu. Halafu tukamalizia katika masaili ya imani kwamba siku ya Kiyama watu wametasawar kwamba kuna mizani ya mabakuli, na uhakika kwamba hakuna mizani ya mabakuli, lakini uhakika ni uadilifu na haki, kwamba kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa vile alivyovifanya katika maisha ya dunia. Haya ni katika masala yanayohusiana na imani. Al-imanu, imani ni kumwamini Allah subhana jalla jalalu. Waislamu wote kwa pamoja tunamwamini Allah subhana jalla jalalu kwamba yupo na sifa zake tukufu, na hapana khilafu baina ya Waislamu katika haya. Yapo masala ambayo tunataka tuyatanabahishe, masala yanayohusiana na sifa za Allah subhana jalla jalalu, masala yanayohusiana na sifa za Allah jalla jalalu. Katika masala yanayohusiana na sifa za Allah jalla jalalu tuna namna tatu, tuna watu wa aina tatu, tuna makundi matatu. Makundi mawili yamepotoka katika njia iliyokuwa ya sawa, na kundi moja ndio limekaa sawa, ambalo kila Muislamu inatakiwa akae katika hapo, na wengi katika Waislamu bila shaka wapo katika hilo. Kundi la kwanza ni kundi ambalo wamechukua sifa za Allah wakampa kiumbe. Sifa za Allah wakampachika nazo nani? Ikawa yeye ndo anahuisha, yeye ndo anafisha, yeye ndiye anatoa riziki, yeye ndiye ananyima riziki. Sifa za Allah zote wakachukua wakampachika nazo nani? Kiumbe. Na ikawa wao wanamuelekea yule kiumbe, wanamuomba yule kiumbe, wanamtaka msaada yule kiumbe, na kila kitu wanataka kwa yule kiumbe. Bila shaka haya ni batil, na mfano wa haya yapo mengi katika baadhi ya jamii. Kwa hivyo utaona baadhi ya jamii wanafanya baadhi ya mambo, na lilasafi shadid kwamba watu wamekuwa hawajali katika kuwalea vijana wao katika imani iliyokuwa ya sawa. Anamchukua anampeleka tu katika rubama maskuli au mashule ambayo yani yanaitwa ni ya Kiislamu, unafahamu, lakini pasina kutazama kwanza nini ambacho anakwenda anamezeshwa yule kijana. Haya yanatokea baadhi ya watu kwa mfano wanaitakidi, yani kwa mfano baadhi ya mashia waliopindukia mipaka, taban sio umumu Tunaposema mashia hatusemi wote wanasema hivyo Tunasema baadhi ya mashia waliopindukia mipaka wakafikia kusema ya kwamba Ali ibn Abi Talib, katika riwaya walizozipokea sawa, kwamba Ali anasema kwamba mimi nilikuwa pamoja na Adamu aliposhushwa kutoka mbinguni, na mimi nilikuwa, asema mimi nilikuwa na Adamu aliposhushwa kutoka mbinguni, na mimi nilikuwa na Nuhu na mimi ndio nilomfanya Adamu akatubia kutokana na makosa yake, na mimi nilikuwa na Nuhu katika safina, na mimi ndio nilomwokoa Nuhu kutokana na maangamio, na mimi nilikuwa na Ibrahimu katika moto, na mimi ndio nilomwambia kuni barda wa salama ala Ibrahima, na mimi ndio nilikuwa, na mimi ndio nilikuwa na sawa. Hizi sifa zote ni sifa za nani? Sifa za Allah mtukufu, sifa za Allah mtukufu, sifa za Allah mtukufu. Vipi Ali ibn Abi Talib apewe sifa kama hizi? Hizi si sifa zake. Imefikia wengine wanasema Ali ibn Abi Talib ndio atakuwa kasimu nasi, atakayewagawa watu siku ya Kiyama. Wewe Shia wangu, pita hapa, ingia peponi. Na wewe wewe sio Shia wangu, pita huko, nenda zako motoni. Anna lahu hadha, anna lahu hadha, anna lahu hadha. Hii manzila ya haya ni mambo yanayohusiana na nani? Na Allah mtukufu. Mambo ya pepo na moto sio ya kiumbe, ni mambo ya nani? Qat'an ya Allah mtukufu, wala hakuna khilafu katika hili. Kwa anaitakidi hili amepotea, akitaka akapotea, asipotaka akapotea. Na mfano wa haya yako mengi. Au mtu anakwenda anamuomba Husaini, au anamuomba Hasani, au anamuomba fulani, au anafahamu katika watu ambao wanaitakidi. Au mtu anakwenda anaomba kaburi. Mfano kuna baadhi ya watu wanaomba makaburi, au wale wanaoitakidi mambo ya mawalii au masharifu. Kuna watu wanaitakidi mambo ya masharifu. Wametengeneza kamradi. Anasema anamwambia niombee, yeye mwenyewe anataka kuombewa pale chini alipokaa maskini. Kesha kufa, kesha habari zake. Anakwenda pale ananyenyekea, wengine wanakwenda wanachinja, wanafanya nudhur kwenye makaburi. Min alqasas alghariba, mmoja katika watu yani katika nchi alikuwa ameweka kaburi kubwa, watu wanakuja wanalizuru, wanalitembelea, na wanasema atakayekuja kuomba hapa mujarrad dua yake makbul makbul, na masha Allah mapesa anaingiza kwa mamilioni, na yapo mpaka leo watu wanakwenda baadhi ya nchi wanayashuhudia haya, yapo mpaka leo. Hatuna haja ya kutaja baadhi ya nchi. Tayib, hata siku moja mwanafunzi akamwambia mwalimu wake ambaye ndo anasimamia ile raudha ile haudha ile ya yule sharifu pale, akamwambia nataka nini nikawasalimie watu wa nyumbani, kwa mbali kidogo. Akamwambia sina pesa ya kukupa, yani hali yangu si njema sasa hivi, lakini nitakupa kipunda kiduchu, utakipanda kitakufikisha. Akapewa kipunda akapanda, kienda zake. Kufika njiani kipunda kikashindwa kuhimili, kikafa. Na yule bwana masurufu ya safari zimefanyaje? Zimemuishiria. Akafikiri, akamzika ule punda, akasema huyu punda bwana ni punda wa shekhe, bila shaka huyu punda atakuwa na baraka za shekhe. Kwa hiyo akamzika ule punda, akatengeneza na yeye kuba kubwa, halafu akaandika kwamba huyu ni sharifu fulani, sawa, mpya na haja zinakuba. Na watu, mtu mmoja kupita akaona kuba kubwa, akasogea kuja kuomba, kurudi nyumbani makbul, kuja mwingine makbul, kuja mwingine makbul. Wakasema Allahu akbar, kuna sharifu mpya amekufa pahala fulani. Huko bwana ndo watu wanakwenda, watu wakapungua kwenye kaburi la shehe huko, wakahamia kwenye kaburi la sharifu alokufa mpya, sharifu punda. Shehe akaona mbona pesa imepungua kuingia hapa, Akaambiwa na watu wake, bwana kuna sharifu mpya kafa huko. Akafunga safari, akasema ngoja nikamuone sharifu mpya. Kwenda kule akamkuta msimamizi wa sharifu mpya nani? Mwanafunzi wake. Akamwita, akamwambia bwana, huyu sharifu umemtoa wapi? Akamwambia shehe, ni yule punda wako. Akamwambia sasa sikiliza, huyu punda aliokufa hapa ni mtoto, yule nilomzika mie kule ndo mama yake. Sasa zinazoingia hapa lazima zije na kule. Watu wapigwa ibtilaa, watu wapigwa ibtilaa, watu wapigwa ibtilaa. Kwa hiyo wapo watu wanaomba, wapo watu wanaomba. Kuna watu wanaomba majini, kuna watu wanaomba majini. Kadanganywa kwamba jini lina hivi, lina hivi, mtu kapandisha mashetani, mganga, mtu sijui nitakutibu na hivi, Tapeli, tapeli, dajjal mina dajajila. Na yanatokea watu wanadanganywa mengi mengi mengi. Kabla ayamu hapa katika moja ya nchi za Kiarabu nisikia mtu ametapeliwa pesa zaidi ya mabilioni, Anaambiwa ukiziweka sijui pahala hivi jini atakuja ataziongeza. Kwa kachukua zile pesa akamwekea yule mtu mwenyewe, yule aliwekewa maskini kama mimi hapa, kaziwekea. Yule bwana kaondoka, akamwambia njoo baada ya siku tatu. Siku tatu zikishapanda ndege kaondoka nchi kwenda nchi nyingine, kachukua mapesa yake moto. Kadhia ipo. Yani hii ni kadhia mwezi mmoja, yani mwezi mmoja mkubwa tangu imetokea. Kadhia ipo. Sababu yake nini? Sababu yake ni kwamba watu wamechukua sifa za Allah mtukufu wamempa nani? Viumbe. Kwa hiyo matokeo yake sasa wale viumbe wamekuwa wanaabudiwa tofauti na Allah subhana jalla jalal, na watu wanafikiri kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhana, kumbe wamechukua njia ambayo sio ya sawa. Kwa hivyo mtu ajihadhari, mtu ajihadhari na kuchukua sifa za Allah mtukufu na akamvisha nani? Kiumbe. Au akawaona watu wenye itikadi kama hizi akajiingiza pamoja nao, ati kwa vidalili dalili au vishubha shubha. Sifa za Allah mtukufu ni sifa zake peke yake, hana mwingine yoyote anayeweza kuzifanya. Kwa hii ni njia ya kwanza ambayo watu wamepita nayo, ni njia mbovu, haitakiwi watu kupita. Njia ya pili ambayo inataka tashihi pia ni kwamba watu wamechukua sifa za viumbe wamempa nani? Allah mtukufu. Wamechukua sifa za viumbe wamempa nani? Allah mtukufu. Nayo pia ni manhaji batil. Sifa za viumbe ni sifa za nani? Za viumbe zimetokeza. Sifa za viumbe zimeumbwa na nani? Na Allah mtukufu. Vipi sifa Allah mtukufu asifike na sifa za viumbe? Kwa utamsikia huyu mtu anakwambia Allah mtukufu ana macho. Wapo wanaosema Allah mtukufu ana macho. Anakwambia mtu mwingine Allah ana mikono. Mtu mwingine anakwambia ndo hao hao, yani Allah ana macho, Allah ana mikono, Allah ana kidakatonge, Allah ana jam nini mbavu, Na wanazo hadithi zao kwamba alikuwa akiandika Taurati amekaa kwenye kiti ameegemea kwa mgongo wake. Kwa hiyo Allah mtukufu ana mgongo, watakwambia ana mguu saqi, watakutetea hapo. Wana riwaya zao kwamba Allah mtukufu amemuumba Adam kwa sura yake, kwa maana sura ya Adam ni sura ya nani? Ni sura ya Allah. Yani hizi sura zetu hapa binadamu ndio sura za Allah, na wanazo riwaya, usimpige binadamu katika uso kwa sababu uso wake ni kama uso wa Allah mtukufu, unafahamu? Na wengine wamepitiliza hatua mpaka wamechupa mipaka maana yake. Wengine yani kila wanashindana maana yake. Na wanakwambia ukimsifu Mwenyezi Mungu kwamba ana mwili, na hao ndio ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana eneo, wanakwambia amekaa katika arshi ametulia zake kitako, na wengine wanasema aliumba mbingu siku sita, baada ya siku ya sita akakaa akapiga nne. Hata wanakataza mtu kupiga nne, anasema haifai. Na wanayo hadithi ya Abi Said al-Khudri, ni sahaba wa Mtume, kwamba alikuja mtu akamkuta Abu Said akapiga nne namna hii. Alipofika vile akafika akamnyukua hivi, akamwambia wewe wacha kupiga nne. Akamwambia kwa nini unanyukua? Akamwambia kwa sababu Allah mtukufu alipomaliza kuumba alipiga nne katika kiti chake cha enzi, halafu akasema haifai kwa kiumbe kukaa mkao kama huu. Wanazipokea hizo riwaya. Wengine wamepitiliza mipaka hata ikafikia wakasema kwamba Allah mtukufu ana nafsi. Wengine wakapitiliza mipaka wakasema Allah mtukufu ana roho. Wengine wakapitiliza mipaka wakasema Allah mtukufu ana mwili. Na ndio hao hao wanaosema Allah mtukufu anapanda na anafanyaje? Anashuka. Wanakwambia ikifika thuluthi ya mwisho ya usiku anashuka duniani, anaanza kutembea, anasema nani anataka nimsamehe ili apate kusamehewa. Ikimalizika thuluthi ya mwisho ya usiku anapanda zake tena mbinguni, huyo moto. Unafahamu? Ukiwauliza thuluthi ya usiku inaisha duniani? Thuluthi ya usiku inaisha duniani? Haishi. Sina hama. Ukitoka hapa sina hamia sehemu nyingine, si ndio hivi? Yaani sisi saa yetu ya thuluthi ya usiku hapa ni sawa sawa na saa ya Kongo. Tofauti, ikitoka hapa inaenda Kongo, inaenda hivyo, inakwenda inazunguka duniani namna hii, sababu dunia duara, au sivyo? Kwa hiyo haitoki. Sasa unamuuliza saa ngapi huyo Mungu wako atakaa kwenye arshi akakaa kitako akatulizana? Maana itakuwa kazi yake kupanda kushuka, shwi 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 shwi, apanda anashuka. Maana kila saa ipo huko. Ukimuuliza hivyo atakwambia la, bila takyif, bila kaifa. Bila kaifa, sijui bila ta'til. Wana ibara zao hivyo wamezitengeneza tengeneza hivi kutaka kuwadanganya danganya wajinga. Bila takyifu, bila ta'tili, sijui bila nini bila nini, ibara hivi ambazo Allah mtukufu hakuziteremsha katika Qur'ani wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzitaja katika sunna yake, lakini wamezitengeneza ili wapate kuwa. Na ukiyachunguza haya mambo yote yameanzia kutokana na maadui wa Uislamu, na zote hizi zinakuja kutokana na nini? Na riwayati. Hii itikadi pia ni batil, hii itikadi pia ni batil. Na watu wa batil si kwamba atakosa dalili, watu wa batil si kwamba atakosa dalili. Atakuja katika Qur'ani, atakuja katika Qur'ani, atakutolea tabarakalladhi biyadihi almulk, atakuuliza yadu maana yake nini?
Utamwambia mkono, ukimwambia yeye mkono, nakwambia huwa mkono wa Mungu. Walitusna ala aini, aini maana yake nini? Utamwambia jicho, mwambia jicho la Mungu hilo. Yauma yukshafu an saqi, mwambia saqi maana yake nini? Muundi wa mguu, mguu wa Mungu huo. Halafu ataanza kukutafutia na riwaya, mwisho wake atakutengenezea mtu kamili aliokaa katika kiti katulizana. Wamepitiliza mipaka mpaka wakafikia kusema katika baadhi ya riwaya amezipokea Abu Ya'la katika Ibtalu Ta'wilati na wengineo, wamepitiliza mipaka mpaka wakafikia kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mungu akiwa amevaa taji la dhahabu, amevaa na viatu vya rangi ya kijani na joho. Kisha wakatofautiana baina yao. Je, Mtume Muhammad alivyomuona, namalizia tu hii maudhu, namalizia. Alivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ile sura aliyomuona nayo ndio sura yake Mungu kweli au Mungu alijigeuza akaja kwa sura nyingine? Wametofautiana. Wako waliosema sura yake Mungu kweli, kisha wengine wakasema, umefahamu, wengine wakasema sio sura ya Mungu kweli, alijigeuza. Na yote mawili ashaddu min albalai, yote mawili ashaddu min albalai. Yote haya yanapelekea katika nini? Yameanzishwa na nini? Yameanzishwa na kuchukua sifa za viumbe na kumpa nani? Allah mtukufu. Kwa hivyo Allah mtukufu hasifiki na sifa nyingine yoyote ile ya kiumbe. Allah mtukufu sifa zake ni zake peke yake. Sifa zake ni zake peke yake. Itikadi hii batil na itikadi hii batil. Itikadi ya sawa ni ipi? Itikadi ya sawa laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah mtukufu hana mfano wake, naye ni msikivu na ni muone. Hii ndio itikadi na wengi walillahi alhamdu katika Waislamu wanaitakidi hivi. Watu wa kawaida, wasomi na watu wengi wanaitakidi hivi kwamba laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Tayib. Kwa hiyo hii tanbihi katika mambo yanayohusiana na sifa za Allah subhana jalla jalalu. Baada ya adhana tutaendelea na tanbihi katika mambo ya mitume.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat,
La hawla la hawla.
hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tumeleta katika mambo yanayohusiana na Allah subhanahu jalla jalalu, tumeleta mambo yanayohusiana na sifa zake. Zipo tanbihi zingine lakini tutaziwacha, tutaongelea kidogo tanbihi katika mambo yanayohusiana na mitume. Bila shaka kuwaheshimu mitume ni itikadi ambayo kila mmoja anayo. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kwa hivyo hii ni imani ambayo Waislamu wote wanayo. Lakini tukija katika baadhi ya mambo, kuna baadhi ya mambo yameletwa kwa mitume, nayo ni batil, nayo ni batil ambayo Muislamu inataka antabihi nayo. Na jambo la kwanza ambalo tunalifanyia tanbihi ni mambo ya kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Watu wengine sijui hata wanachukua akili gani, anakwambia kwamba mtume amerogwa. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam arogwa? Hamilul wahi, ndiye anayebeba wahi. Tena sio kurogwa kwa siku moja mbili tatu. Yani uchache wa siku walizotaja au walopokea hizo riwaya wanasema ilikuwa ni mwezi mzima, siku 30.
Na wamepokea riwaya kwamba ilikuwa mtume eti anawaza au inamjia kwamba amefanya kitu fulani kumbe hajafanya. Wanasema kwamba mtume alirogwa. Na wanatoa dalili wao nini? Wanazo riwaya zao wakitegemea katika surati Qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Wanasema sababu ya kuteremka kwamba mtume alirogwa, tena alirogwa na nani? Na Myahudi. Tazama, alirogwa na nani? Na Myahudi. Zikachukuliwa sijui nywele za mtume zikatupwa katika kisima, zilivyotupwa katika kisima mtume akakaa na maradhi kwa muda wa mwezi mzima, na wengine wamefikisha mpaka siku 40. Anasema mtume kwamba nimefanya jambo fulani, kumbe hajafanya. Umefahamu? Anakuwa kama anaweweseka maana yake, hajui kitu. Umefahamu? Kwa muda wa siku 40 ndo akaja Saidina Jibril akamwambia Muhammad, qul a'udhu bi rabbi الفلق من شر ما خلق وقل أعوذ برب الناس من شر إله الناس إلى آخر. وهذا الاعتقاد باطل والله يعصمك من الناس. Allah mtukufu anasema Allah ndiye atakukinga na watu. Atakukinga na watu kutokana na nini? Kutokana na kile ambacho kitakuzuia wewe kufikisha ujumbe wa nani? Wa Allah subhanahu jalla jalalu. Na bila shaka kwa muda wa siku 40 masahaba walikuwa hawamuulizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanamuuliza tuna imani gani sisi na hii? Kwanza, jambo la kwanza, tutakuwa sisi na yakini gani kwamba hii Qur'ani imetufikia yote bila kugeuzwa? Ikiwa mtume karogwa siku 40, tunajuaje kwamba katika zile siku 40 huenda mtume alizungumza maneno ambayo hayamo katika Qur'an, kwa sababu karogwa na wala hajui kinachoendelea. Inawezekana mtume alitoa hadithi akawajibu masahaba na yeye karogwa, hajui kinachoendelea, masahaba wakachukua ile hukumu na wakaendelea na tutajuaje? Na hii ni dasisa imepandwa na wasiokuwa Waislamu kutaka kuitia taan nini? Kutia taan, kutia makosa katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo hili pia ni batil, hili pia ni batil. Muislamu hatakiwi kuamini haya katika maisha. Jambo la pili ambalo wamelizusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya watu ambao haendani na kadasa au na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema alipokuwa na miaka 35 au wanapokea riwaya mbili kwamba alikuwa anajenga Al-Kaaba, halafu ikawa anafanyeje? Anaifungua nguo yake, anataka kwa ajili ya ajipunge joto, halafu abaki chini makshufa, abaki wazi. Basi alipokuwa anafungua hivi akaanguka, fasakata maghshiyan alayhi, akapoteza fahamu, akabaki. Nayo pia ni riwaya batila, ni riwaya batila, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maasum, amekingwa na Allah subhanahu jalla jalalu na kila ambalo linaondosha heshima na kila ambalo linaondosha aibu au linaleta aibu, tangu alipozaliwa mpaka kufa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si ajabu katika haya, kwa sababu zimekuja riwaya zingine zimemzushia Sayyidina Musa alaihi salam. Sijataka kuanza mitume waliopita, kila mtume katungiwa hikaya na mmoja ni kubwa kumshinda mwenziwe. Kila mtume unayemjua wewe ametungiwa hikaya moja kubwa kumshinda mwingine. Wapo walozini, wapo walolewa, wapo walioingilia mabinti zao, wapo mariwaya tele, yote kutaka kuwashusha mitume ili wasiwe chochote lolote mbele ya jamii, wala wasiwe ni wenye kufuatwa. Kwa miongoni mwa riwaya zilizotungwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo. Na nataka nikutajieni riwaya ya Saidina Musa zimetajwa, na lilasaf kwamba imepokewa hata katika vitabu ambavyo inawezekana vinategemewa na baadhi ya jamii. Wanasema Saidina Musa, Mayahudi walimtuhumu kwamba hana kiungo cha maingiliano. Wamemtuhumu Nabii Musa. Akienda kukoga akachukua nguo zake kwenye mto akaziweka juu ya jiwe. Basi alivyotoka jiwe likaanza kumkimbia Saidina Musa. Jiwe likamkimbia. Saidina Musa akaja analikimbiza hali ya kuwa hana nguo Analiita, ya hajar thaubi, we jiwe subiri, nguo zangu, nguo zangu. Na jiwe linakimbia, linampeleka kule walipo watu kule, mpaka alipofika watu wote Mayahudi wakamtazama wakamuona, akasema, ah, Musa mzima bwana, Musa mzima. Ndio jiwe likatulia, akachukua nguo Saidina Musa akavaa, akachukua bakora yake akalipiga lile jiwe mpaka likatoa damu, sijui likatoa machozi, sijui likalia. Riwaya ipo na imepokewa, lakini batila, riwaya batila. Muislamu hatakiwi kuamini itikadi hizi ambazo zinashusha cheo cha mitume, zinashusha cheo cha mitume. Kwa riwaya kama hii imepokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni katika riwaya ambazo zimetungwa ameongezewa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya zilizotungwa pia imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti siku moja alitaka kwenda disco.
Wametunga pia katika mambo ya sira, historia, wanasema alitaka kwenda disco, alafu alipokuwa ameshatoka hasa anataka zake kuingia katika disco, fasakata maghshiyan alayhi. Pia hii riwaya batil. Na katika riwaya ambazo zimetungwa pia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kwa nini? Kwa sumu. Baadhi ya riwayati zinakuja hivyo kwamba amekufa kwa sumu, kwamba sijui alipewa sumu akafa, na mpaka siku ya mwisho ikawa anasikia kama kabidi yake ini kama linakata hivi, kwamba na ndio inaonekana ile athari ya sumu katika mwili wake. Na hii pia ni riwaya batila, na imeletwa na maadui wa Uislamu kutaka kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa kweli, kwa sababu Allah mtukufu anasema katika Qur'ani, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatid, tutamkata mshipa wa nini wa moyo, tutamkata, kwa maana atakuwa anahisi maumivu ndani ya nafsi yake, atakuwa anakata hivyo. Kwa hiyo wamechukua riwaya wameitengeneza tengeneza ili ipate kuendana na hii aya, halafu wanaikuja wanaileta ile riwaya, wanasema kwamba hii riwaya inaambatana na hii, kwa hivyo Muhammad si lolote si chochote. Walilasafi shadid kwamba Wakristo leo wanatoa hoja kwenye masala haya, wanatoa hoja wale watu wanaoshuhudia debates wanazofanya wakina Mazinge, Diamond Jubilee, Wakristo wanakuja na hizi riwaya, wanakuja na hizi riwaya, wanakuja na hizi riwaya, wanazileta, wanakuletea na Qur'an, wanakwambia huyu hapa Muhammad wenu hana utume wowote. Kwa nini? Kwa sababu amekufa kwa sumu, na Allah mtukufu anasema yeyote yule atakayemzulia uongo atamuua, na huyu hapa Muhammad amekufa kwa sumu. Wana sababu yake nini? Hizi riwaya ambazo zimeletwa na zimeingizwa katika Uislamu bila nini. Kwa hiyo katika jumla ya mambo ambayo yameletwa katika Qur'ani ambayo yanafaa pia yani katika itikadi na Muislamu hatakiwi kuiamini ni masala yale yanayoendana na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu ayachunguze na ayatazame, kila litakalokuja linapingana na heshima na isma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam linarejeshwa. Waliyaqul man yaqul, na aseme yule atakayesema. Katika masala ambayo pia tunataka tuyafanyie tanbihi katika masala ya kutub, kitabu Qur'an ni kitabu kilichokamilika. Hivi ndivyo wanavyoamini Waislamu wote. Anayesema tofauti na haya, bila shaka itikadi yake hiyo itakuwa ni nini? Ni batil. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. La raiba fihi huda lilmuttaqin. Hii ni kauli ya nani? Kauli ya Allah subhanahu. Pamoja na hivyo hawajaacha watu kupokea riwaya. Itikadi ya riwaya ndio mushkila wote katika haya masai. Qur'ani inasema hivi, watu wanakuja na riwaya zinasema hivi. Wamekuja na riwaya. Ndugu zetu wa Kishia wamepokea riwaya kwa maalafu, wanazo mariwaya yao. Umefahamu? Wanasema kwamba Qur'ani imefanyaje? Imebadilishwa. Alhamdulillah, katika wao sasa hivi wapo jumla min almuhaqiqina katika Mashia wanaosema kwamba hizi riwaya zote sio sahihi. Wamezipokea lakini wanasema sio sahihi. Wapo jumla, na tunatamani kwamba Mashia wote kwa pamoja waseme haya kwamba hizi riwaya zote ni batil, zote ni batil. Sio mushkila kwamba zimesemwa na Shia atabeba yeye nani yake. Hatuwezi kuwahukumu wote kwa hukumu aliyosema mtu mmoja. Tutasema yule amekosea, madamu wewe unakataa, hadi mambo yako umur tayyib. Sawa. Lakini pia zipo riwaya zingine zimepokewa na wasiokuwa Mashia. Zipo riwaya nyingine ambazo zimepokewa na wasiokuwa Mashia, pia nazo ni batil, zinarejeshwa. Katika riwaya hizo ni riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, imepokewa na wengi katika vitabu vya hadithi na ishara zipo katika Bukhari na Muslim. Tayib, katika riwaya inasema kwamba Abdullah ibn Mas'ud katika msahafu wake alikuwa haziweki kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaq, anasema hizi sizo katika Qurani, na wakana yahukuha hakan, akawa anazifuta. Nayo ni riwaya batil, riwaya batila. Sawa, kwa dalili nyingi tu ambazo zipo sasa hivi, si wakati wa kuzibasitisha. Imekuja riwaya ambayo inaeleza kwamba asheikhu wa sheikha idha zana ya farjumuhum albatta, kwamba mtu mzee akizini, yani mtu aliyekwisha kuoa akizini na mtu ambaye kisha kuoa akizini, basi wapigeni mawe. Wakasema Bibi Aisha, riwaya ya Bibi Aisha anasema kwamba Bibi Aisha kwamba riwaya hii ilikuwa ikisoma, hii riwaya ya Saidina Umar ibn al-Khattab, hii Saidina Umar ibn al-Khattab, kwamba riwaya hii, kwamba aya hii ilikuwa ikisomwa mpaka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa. Wengine wameitafutia njia hivi, wanasema kwamba hii aya ilifutwa Halafu hukumu yake ikabaki. Haya masala yote watu wametafutia njia, uhakika wake riwaya batila. Kila riwaya inayokuja kuelezea kuongezeka au kufutika au kubadilika kwa Qur'ani au kufutika kwamba Qur'ani imebadilishwa au imefanya kadha, riwaya hiyo ni nini? Ni batil. Wala hakuna haja ya kumgeukia nani kasema wala nani kasema. Riwaya batil ni riwaya batil. Na iko riwaya ya tatu inapokewa, ziko riwaya nyingi lakini nitataja tatu tu. Riwaya ya tatu, riwaya ya Sayyida Aisha radhiallahu tabaraka taala alaiha, nayo riwaya pia batil, haijapokewa kwa njia ya usahihi, kwamba Bibi Aisha akasema kwamba khamsu radhaatin yuharrimna, na kwamba mtoto akinyonya mara tano katika mambo ya ikiwa mtoto amechukuliwa amepelekwa kwa mwanamke mwingine akanyonya, sawa, anapewa yule mama aliyomnyonyesha hukumu ya kwamba ya mama yake, hawezi kumuoa, na watoto wake wale watakuwa ni jamaa zake, yule kaka yake, yule ndugu yake, katika fiqh, sawa. Sasa maulama wametofautiana katika masala, je, akinyonya mara moja au akinyonya mara mbili au mara tano, sawa. Sasa baadhi ya watu ndio wamekuja na riwaya ya Bibi Aisha kwamba kuna aya ilikuwa ikisomwa zama za Mtume kwamba kunyonya ni mara tano, mpaka anyonye mara tano. Na Bibi Aisha anasema aya hii ilikuwa ikisomwa mpaka Mtume alipokufa inasomwa. Imekwenda wapi baada ya hapo? Allahu a'lam. Nayo ni riwaya batila, nayo ni riwaya batila. Na zipo riwaya nyingine nyingi, zipo riwaya nyingine nyingi ambazo zinaonyesha sijui zimefutwa Qur'ani, nyingine imezidishwa, nyingine hivi. Riwaya zote ni batila, zimeletwa na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kutaka kutia tashwishi baina ya Waislamu. Na sisi tunalileta hili kwa tanbihi am, wa ila Waislamu wote kwa ujumla jamana, sawa, kwa madhahibu zote tatu, Mashia, Masuni na Maibadhi, ambao ndio madhehebu kubwa ambazo zilizopo ambazo zimekubalika katika Uislamu. Mashia kwa mapote yake mawili, sio mapote matatu. Ismailia hawamo, wana itikadi tofauti tofauti, yani Ismailia hawamo, tunakusudia Zaidia na Jaafaria, na Masuni kwa madhehebu zake nne, Shafi, Maliki, Hanbali na Hanafi, na Ibadhi kwa dhehebu lake moja. Jumla inakuwa ni madhehebu 7 mpaka 8 hivi. Haya ndio ambayo wamekubaliana Waislamu kwamba wote hawa ni Waislamu, na wote hawa wamekubaliana kwamba Qur'ani haijaongezwa wala haijapunguzwa, na atakayesema tofauti na kauli hii, kauli yake inafanyaje? Inarejeshwa, na aiseme atakayesema. Hiyo ndio imani ya Muislamu inayotakiwa kubaki. Ala kulli hal, yako masaili yanayohusiana na mambo ya qadar tumeashiria jana katika muhadhara wa jana, na yapo masaili yanayohusiana na mambo ya akhira, kuingia motoni na kutoka, mambo ya ru'yatullah, kuonekana kwa Allah mtukufu. Pia yako masala ya sirati pia tuliyagusia jana, na masala mengine. Ile atakayetaka anaweza akarejea tasjilati, ipo Facebook, kiandika katika ukumbi wetu wa Faidika na Mawaidha, au YouTube kiandika Abu Muslim Alghammawi itakuja. Fahamu zote hizi nafikiri maikhwa wataziweka. Anaweza akarejea hii mihadhara, kuna hizo tanbihati biidhnillahi taala. Na naona wakati unatudiriki, na sisi biidhnillahi taala huu ndio utakuwa muhadhara wa mwisho kwa maeneo yetu haya. Baki Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tutaondoka, tutakwenda wapi vile na Manyere, kisha Kirando, kisha Mpanda. Tutakuwa na muhadhara kule Mpanda baada ya maghrib, na Manyere asubuhi, na kule Kirando baada ya salati dhuhuri. Naam.
Swali moja kidogo. Asalamu alaykum.
Assalam.
Katika kutoa kuzungumzia riwaya, na riwaya moja nataka kuweka wazi kabisa mara mbili, hasa Nabii Isa alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam. Naam.
Zipo riwaya zinazungumzia kwamba yuko hai atarudi, na riwaya nyingine za namna hiyo. Unazungumziaje kuhusu Nabii Isa na riwaya iliyokuwa sahihi zaidi?
Masala ya Nabii Isa maulama wametofautiana kwa ujumla. Sawa? Maulama wametofautiana kuhusu masala ya Nabii Isa kwa ujumla. Ama katika Qur'ani, tukirudi katika Qur'ani, hakuna aya ya wazi inayosema kwamba Nabii Isa atarudi. Hakuna aya ya wazi inayosema Nabii Isa atarudi. Na kikawaida tabia ya binadamu kwamba hatuishi zaidi, yani hakuna binadamu anayeishi miaka 2000 na kupitiliza. Yani kikawaida tu tukiambiwa kuna mtu miaka 2000 nyuma alikuwa hai, yani kikawaida tu tunajua huyu mtu alishafanyaje? Alishakufa. Kwa anayetakiwa kuleta dalili madhubuti ni yule anayesema atarudi, sio yule anayesema amekufa. Kwa sababu hiyo ni kawaida, kufa kwa miaka 2000 nyuma ni kawaida tu kwamba awe ameshakufa. Wazi? Anayetakiwa kuleta dalili iliyothibiti ni yule anayesema kwamba Nabii Isa atafanyaje? Atarudi. Sasa wale waliosema atarudi wamekuja na dalili katika Qur'ani, lakini sio zenye nguvu. Sawa?
Wameleta aya innahu la'alamun lisaa, wameleta aya rafi'uka ilayya, sawa. Wameleta aya kama tatu nne hivi ambazo wamezitafutia tafsiri ambazo zinarejea kwamba kwa mujibu wa siyaqi na hivi, wakaleta na hadithi wakasema kwamba Nabii Isa atafanyaje, atarudi. Baadhi ya maulama wakasema la, hizi aya zote yani hazina dalili ya wazi kwamba Nabii Isa atarudi, na hizi hadithi hazijathibiti au hazijafikia nguvu, hazijafikia kuwa na nguvu ya kuthibitisha itikadi, sawa. Na hili nitalimalizia, umeleta hii pointi muhimu, nitaligusia pointi ya mwisho. Na wengine wakasema haya mambo bora tuyakalie kimya, hayana faida na sisi. Akija alhamdulillah, tutamwamini, tutamfuata, mbona mushkila. Asipokuja, matlubu mimi Muislamu niishi kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Isa, mafundisho ya Nabii Mtume Muhammad, mafundisho ya Mtume Muhammad, au sivyo? Kwa hivyo kile ambacho tunachoweza kusema, kwa sababu ni masala yana khilafu na wala sio masala ambayo yanatakiwa kuleta zogo, si masala ya itikadi aslan, si masala ya itikadi, unafahamu? Sababu dalili zake hazifikii kuleta itikadi. Kwa hivyo bora kwa Muislamu wa kawaida, yani kama unaniuliza rai yangu shakhsi, bora kwa Muislamu wa kawaida ayaachilie mbali. Akiulizwa aseme atakuja, kheri. Akija kheri, asipokuja pia kheri, haijatupungua kitu sie. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Alhamdulillah, dini yetu imekamilika na mtume katufafanulia na maulama wapo, sawa. Akija kheri, asipokuja yani mashi, sawa. Mushkila unaotokezea ni kwamba Waislamu wametengenezewa vitu vya kuwafanya wabweteke, wajiachie, wasipambanie haki zao. Kwa nini? Kwa sababu Nabii Isa atakuja, atampiga Dajjali. Ukimuuliza huyo mtu Dajjali ni nani, atakuletea sifa ghariba, ana jicho moja, sio na mguu mmoja, ana sifa za ajabu hazijapatikana katika dunia wala hazipo wala hatokezei. Sasa Dajjali manake muongo, kila muongo katika dini Dajjali, kila muongo katika dini manake nani? Dajjali. Kila muongo katika dini Dajjali, wala hakuna shaka juu hilo. Hasa mwenye kumtafuta Dajjali jicho moja, mguu mmoja, anahuisha, anafisha, kazi nyingine. Sawa? Kwa hiyo wametengenezewa Nabii Isa, wameletewa riwaya, sio peke yake, wametengenezewa Mahdi, wametengenezewa Nabii Isa. Baada ya kutengenezwa, si mnajua kama kuna dini ya Kikadiani au hamjaisikia nyie dini ya Kikadiani? Makadiani mtume wao Muhindi Ahmed Mirza Ghulam amekufa kwa kipindupindu chooni, umefahamu? Kadai ni mtume, kazusha vitabu vyake vinaitwa Barahinu Ahmadiyya. Waingereza ndio wamemtengeneza tengeneza, baadaye kajitia utume, kaendelea, umefahamu? Imeingia kipindupindu India, imeingia kipindupindu, akasema atakayeingia nyumbani kwangu atasalimika. Basi alikuwa mwanzo yeye kufa, akapigwa kipindupindu akafia karibu, akapigwa laana na Allah mtukufu. Lakini mpaka leo na wafuasi hapa Tanzania, na wafuasi. Sisi tumekwenda Arusha, tumeingia katika tempo lao wenyewe wanaita msikiti. Tumeenda sijui Sumba, tumeenda Manyoni, tumeona msikiti wao barabarani hivi, ukipita tuna gari unauona msikiti uko upande wa kushoto hivi, unaona msikiti umeandikwa Ahmadiyya. Kigoma upo nimeuona, umefahamu, na sehemu nyingi. Na Uingereza ndio makao makuu yao. Mkubwa wao sasa hivi wanamuita Khalifa Masruri, sijui Saidi Mirza Masruri, sijui nani, hata kusoma alhamdu hajui. Hata kusoma alhamdu hajui. Ukiandika katika YouTube Masruri Khalifa Hazrat Khalifa wa Mawahabi anasoma alhamdu wa nani? Wa Mahmadia, atakuja. Hata kusoma alhamdu hajui. Na wao wanajiita Waislamu. Na lilasafi shadid, unajua watu wa mwanzo kutafsiri Qur'ani kwa Kiswahili walikuwa ni nani? Lilasafi shadid, mtu wa kwanza kutafsiri Qur'ani kwa Kiswahili alikuwa ni padri, anaitwa Padri Del wa kanisa la Minara Miwili Zanzibar. Alipotengeneza yeye, Makadiani wakaja na wao wakatengeneza nini? Tafsiri. Ndio tafsiri ya pili kwa wanaojinasibisha na Uislamu, watu wa mwanzo kutengeneza tafsiri Makadiani. Baadaye ndio akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi akawaradi Makadiani. Hii tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ni radi kwa nani? Kwa Makadiani. Footnote zile zimeandikwa, anakuandikia wameifanya hii aya ni ya tatu pale chini. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi amekuandikia pale. Tazama, Yule huyu Ahmed Mirza alipokuja alijiita nani? Alisema mimi ndio yule Isa aloahidiwa, mimi ndio Masihi muahidiwa. Ile itikadi iliyotengenezwa. Haya, wametengeneza kitu kinachoitwa Mahdi. Yani watu wa riwaya wametengeneza kitu kinachoitwa Mahdi. Mahdi ni nani? Unaambiwa ni mtu katika familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja mwisho wa dunia, atakuta dunia imejaa uovu, ataieneza yeye uadilifu. Jina lake Abdullah, jina lake mithlu ismi, jina lake kama jina langu, yani Muhammad ibn Abdullah. Tayib, athari yake Sudani hapo Sudani hapo alisimama mtu akawa akijiita Mahdi hapo Sudani, aka sanawati watu wakamfuata, tapeli tu. Na mwaka wa 70 na ngapi hivi, sijui 70 au 80 nafikiri, 70 sio 80, 70. Kwa wale waliokuwepo, mimi sikuzaliwa, lakini juzi tu nilikuwa nafuatilia hadithi zake. Makka ilivamiwa, si mnajua kama Makka ilivamiwa ikakamatwa na kikundi cha watu kwa muda wa wiki mbili, na ikawa hija nini ile tawafu imesimama na umra imesimama na kila kitu kimesimama kwa muda wa wiki mbili. Na wale waliovamia, mfahamu, wao pia walienda katika haram pale. Yule alikuwa walimpa bai'a akiitwa Muhammad bin Abdullah al-Qahtani, Muhammad bin Abdullah al-Qahtani, wakampa bai'a pale kwamba yeye ndiyo Mahdi, na ikatangazwa Mahdi amedhihiri, Mahdi amedhihiri, Mahdi amedhihiri. Watu wakaenda wakawa wanaubusu mkono wake kwamba kisha dhihiri Mahdi, kisha dhihiri Mahdi. Wakapigwa pale, wakapiga na risasi, wakamwaga damu katika haram tukufu, unafahamu, wakauawa wale watu, wakachukuliwa. Na walikuwa ni katika, wametokana na fikra za Kiwahabi, asili yao wametokana na fikra za Kiwahabi. Sawa, ni mawahabi waliopindukia mipaka mara mbili hao. Mawahabi waliopindukia mipaka mara mbili. Ala kulli hali, kwa hiyo fikra ya Mahdi ipo, walilasafi shadidi pia imesimama kwa baadhi ya watu, na wamekaa auham, wanamsubiri Mahdi atakuja, Mahdi atakuja. Hakuna kitu hicho. Alafu ipo fikra nyingine imetengenezwa pia ya nani? Wanamuita Imamu Muntadhar wa ndugu zetu Mashia. Ya? Imamu sijui tangu miaka mingapi huko nyuma, miaka elfu zaidi, alikimbizwa na watu wanapigana kwa mapanga, akakimbilia katika pango tangu mtoto mdogo. Sawa? Alipokimbilia katika pango, basi mpaka leo yupo katika pango, yupo katika pango, wanamsubiri atoke. Akitaja Mashia wanasoma zile imamu wao wale, akifika imamu wao wa 12 utasikia wanasema ajjalallahu faraja, yani Mwenyezi Mungu aharakishe kutoka kwake, na wao wanamsubiri. Umefahamu? Na wao wanamsubiri. Wametuhadithia baadhi ya watu ambao wamekwenda katika Iraqi, wamekwenda Iraqi kwenye ile pango ambalo inasemwa waliingia ndio wakapotelea humo, basi utawakuta watu humo wanalia, wanapiga ya Imam ajjalallahu faraja ukhruj dunia. Khurafa, khurafa. Sawa? Jumla ya mambo yametengenezwa tengenezwa, yamepewa sifa ya itikadi, watu wameamini, wamenyosha nini? Wamenyosha. Ndio maana Mashia waliposimamisha dola ya Irani, watu Mashia wakagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Wapo waliokubali masala mapya yale wameyaleta, yanaitwa walayatul faqih. Ni khilafu iliyoko ndani ya madhhabi ya Shia wao wenyewe, masala ya walayatu alfaqih. Je, faqih anaweza kuwa mtawala? Faqih anaweza kuwa mtawala? Katika madhehebu zetu hizi zote faqih anaweza kuwa mtawala hadi. Unafahamu eh? Anaweza kuwa mtawala. Je, kwa Mashia faqih anaweza kuwa mtawala? Khilafu baina yao. Wako wanaosema ndio na wako wanaosema hapana. Lakini sasa hivi imeenea kwamba ndio, sababu ndio waliopata nguvu katika nchi ya Irani na ndio wanaoeneza Ushia. Kwa hiyo hizi taarifa, na bila kusahau pia Nabii Ilyasa. Bila kumsahau Nabii Ilyasa. Bila kumsahau Nabii Ilyasa. Na yule bwana naye juzi hapa katafuta na yeye aya zake, katafuta za Nabii Ilyasa. Sijui kazitoa wapi, na yeye katokeza, anaitwa nani yule? Huyu mkorofi wa Tanzania na yeye. Sijui nani jina lake. Ah, sio huyo, sio Joshua. Hamza Isa. Hamza Isa. Na yeye anasema ni Nabii Ilyasa kwamba ameahidiwa Nabii Ilyasa atarudi. Haya, makubwa. Na kuna riwaya nyingine ipo ya Nabii Idrisa, msisahau. Kwamba aliingia wapi? Aliingia peponi akasahau viatu akatoka. Alafu alipotoka akamwambia malaika nilisahau viatu peponi. Akaingia. Alafu malaika akakaa nje anamuita, Idrisa wewe toka. Akamwambia mimi nimeingia peponi nitoke. Sitoki.
Kabakia huko. Na zipo riwaya nyingine za Khidri, na riwaya tele tele. Lakini Muislamu atosheke tu, al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hizi khurafati zote mtu akija akimwambia usibishane naye, sasa hakuna faida, mtagombana bure. Hakuna faida ya Uislamu kugombana kwa mambo haya madogo madogo, hakuna faida. Mimi naamini Isa atakuja, mzee amini, msubiri we, mimi simsubiri, mimi nafanya kheri na huyo Isa kama sikumkuta nitakutana naye peponi, maana mimi nafanya kheri. Nitamuuliza eti Saidina Isa ulirudi? Akiniambia nilirudi, alhamdulillah. Sikurudi, kheri, tumekutana sote peponi. Wazi? Barakallahu fik. Wakati lakini ammi hapa.
Ami kwa ufupi tu, samahani, salamu alaikum.
Naam. Alayhi salam.
Nilikuwa na hichi kisa cha Miraji unakizungumzia vipi na vile vimondo?
Ama masala ya vimondo Allah mtukufu ameyataja katika Qur'ani. Waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir min ghairi aya, kwamba vimondo vimewekwa kwa ajili ya kuwapopoa nani? Mashaitani. Na sababu yake walikuwa wanakwenda kusikiliza habari za wapi? Za mbinguni. Wa anna kunna naq'udu minha wa anna kunna maqaida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Walikuwa wakienda wakisikiliza tasbihi za malaika, umefahamu? Amri zinazotoka, kwa sababu ziko amri zinatoka zinatangazwa mbinguni. Kwa mfano Allah mtukufu akishusha amri kwamba mimi nampenda fulani, hadithi imepokewa na Imam Rabi sahih, akitoka kwamba nampenda fulani, anamwambia Jibril, ya Jibril, mimi nampenda fulani, mpende na watangazie watu, watangazie wakazi wa mbinguni kwamba Allah mtukufu anampenda fulani, na wewe mfanye, na nyote mfanyeje, mpendeni. Inaenea ile, halafu inakuja inatangazwa na katika ardhi, anawekewa kabuli yule bwana anakubali ile amri. Wanaipata kwanza nani? Majini wanaenda wanaisikiliza, wakisikiliza kule, au makadirio ya mvua au makadirio ya nini, wanaipata, wanashuka haraka, wanakuja wanawaambia waganga wa kienyeji huko, wakorofi hao, anaambia bwana, mvua itatuka, itateremkia wapi hapo tunakwenda Kirando. Kona yeye huko akiwa hapa Sumbawanga anasema mara hii mvua hapa hakuna, itapiga Kirando. Akishasema hivyo watu wakisikia Kirando wanasema ah, yule bwana kiboko yule, taalamu kweli kweli. Watu wanamiminika kwake, pesa inaingia, shetani naye amepata kuwapotoa. Allah mtukufu akataka kuikata hii njia, akawapiga. Ilikuwa ni wakati gani iliyoanza? Ndio riwaya zimeingia. Wako waliosema alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapo waliosema ni pale alipopewa utume, wapo waliosema ni pale alipopelekwa Miraji. Akwal sawa, kila mmoja kwa mujibu atakavyotegemea kauli yake. Haya ni yale yanayohusiana na vimondo. Isra na Miraj, Isra imethibiti bila shaka yoyote katika Qur'ani tukufu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Atakayepinga bila shaka atakuwa amepingana na Qur'ani. Miraj ishara yake ipo katika surati An-Najmi idha hawa. Sawa? Miraj ishara zake zipo katika surati An-Najmi idha hawa. Kwa hivyo maulama wamesema kwa kuwepo ishara ndani ya Qur'ani basi zinathibitishwa kutokana na ishara ipo ndani ya Qur'ani na riwaya zimekuja ambazo ni sahiha kuelezea hilo. Kwa hiyo wakazichanganya hizi riwaya pamoja na ile ishara ambayo ni ya wazi imekuja katika Qur'ani wakathibitisha. Lakini mwenye kupinga Mi'raji hawi mshirikina, kwa sababu dalili yake sio ya kukata, sio ya moja kwa moja, hawi mshirikina. Maulama anasema tu anakuwa fasik. Lakini mwenye kupinga Isra mshirikina. Kwa nini? Kwa sababu dalili imekuja ya kukata moja kwa moja. Hiyo ndio nini ya maulama.
Hiyo sababu ya kusema hivyo ni hivyo kwamba kule Mtume alifuata huko kwenye arshi yake Mwenyezi Mungu mbingu wa saba, na sisi tukiomba dua tunaelekeza mikono juu hivi, tunaishia kwamba Mwenyezi Mungu kwa
Na kwanza Allah mtukufu katika Qur'ani ametaja katika surati al-Isra, sawa? Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa linuriyahu allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah kataja sababu tunataka tumuonyeshe dalili zetu bas. Kwa hiyo mambo ya kwenda kusema anaenda kumuona Mungu batil, hakuna yalotajwa. Qur'ani imeweka wazi. Kwa nini tumempeleka Muhammad? Linuriyahu min ayatina, tumuoneshe tu dalili zetu, tumuonyeshe ishara zetu bas. Qur'ani imeweka wazi.
Watu wa riwaya wakaja wakaanza kuchomeka ya kwao sasa. Anakaa huko huko juu. Hii jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili, Sayyiduna Ibrahim katika Qur'ani alipokuwa anatoka mji wa Iraqi anakwenda zake Palestina, alisema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda zangu wapi? Kwa Mola wangu. Lakini hatusikii mtu anasema kwamba kwa Mungu ni Palestina. Na hii aya iko wazi, eh? Iko wazi kwamba Ibrahimu anasema naenda zangu kwa Mola wangu, kwake sasa wapi? Palestina. Na hakuna anayesema kwa Mungu ni Palestina. Kwa hivyo kuchukuliwa tu Muhammad kupelekwa mbinguni haina maana hata siku moja kwamba Mungu anakaa mbinguni. Mungu hana eneo, la aina lillah, Mungu hana eneo. So eneo ni kiumbe, Allah hategemei kiumbe, Allahu samad. Sawa? Dalili ya tatu, sisi tukisali tunaelekea wapi? Kibla. Na aya katika Qur'ani zimekuja, ainama tuwallu fathamma wajhullah, takapoelekea mtamkuta Allah huko. Kwa kuwa sisi tunaelekea kibla, kwa hiyo tunataka tuseme kwamba Mungu yupo kibla, yuko kwenye Kaaba pale. Hakuna anayesema hayo, au sivyo? Kwa hivyo kusema tunaomba dua tukifanya hivi mikono ndio maana yake Mungu yuko juu pia. Yaani hii ni masala kwamba tumefundishwa nini? Ukiomba dua nyanyua mikono. Wawe? Sisi kazi yetu ni kutekeleza, sio kutekeleza. Kutekeleza. Tumefundishwa tunyanyue dua, tunanyanyua mikono. Na akisema hivi sisi tunamwambia tayib, tujalie, yani sio kweli lakini tujalie kwamba ni kweli. Haya. Imethibiti kwamba Mtume katika sunnatul istisqa haombi dua hivi. Anaomba dua vipi? Sala ya kuomba mvua, mikono inawekwa hivi, eh? Sala ya kuomba mvua mikono inawekwa hivi, haiwekwi hivi. Tunapoomba mtu ananyanyua anaweka hivi, anabadilisha ile shuka lake lile analibadilisha, mifahamu kwa nchi zile. Akishamaliza anaanza kuomba dua, Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an hadaqan, mpaka amalize. Kwa hiyo tukiandika hivi ndio maana yake Mungu yuko chini huko. Utaratibu tu Uislamu umeweka, na hili ndio linawatatiza hata Wakristo kwamba kwa nini nyinyi mnaenda Maka, mnazunguka lile jiwe, mnapiga, mnalibusu. Utaratibu tu Allah mtukufu kaweka kuona kwamba sisi ni waja wake. Anakwambia wewe hapa jiwe hili halina thamani hapa Tanzania, utakwenda kulibusu wapi? Maka. Utaratibu tu Allah tuonyeshe kwamba taa, sawa, ni utaratibu tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Wallahu a'lam. Naam, tuishie hapa kwa leo biidhnillahi taala. Tunakuombeni samahani kwa yale tulikosea, na tuombeeni dua Mwenyezi Mungu atupeleke salama, tupate kurejea salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atuandikie turudi tena tukutane na nyinyi. Tumefurahi kwa hakika, tunashukuru uongozi wa Jamii ya Istiqama Sumbawanga wametukirimu na Waislamu wote kwa ujumla. Pia uongozi wa msikiti pale wa BAKWATA pia wametukirimu, jazakumullahu khaira, na Waislamu wote kwa ujumla tunakushukuruni, na sisi tunakuombeeni dua, na tunazidi kumwomba Allah mtukufu atuweke pamoja na atujalie kuwa katika itikadi iliyokuwa sahihi, na Allah mtukufu atuondoshee mabalaa ya dini, dunia na akhera, na atujalie kheri sisi pamoja na vizazi vyetu na wazee wetu wote. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat tarka al-munkarat حب الصالحات ورحمة المساكين، فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا مشايخنا معلمينا أساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
إن المخالفين قد سمونا بذاك غير أننا رضينا، وأصله أن فتى إباضي كان محاميا لنا وماضي، مدافعا أعداءنا بالحجة وحاميا إخواننا بالشوكة، قد كان في المنعة من عشيرته ولا يطاق باسه لسطوته، فأظهر الحق على رغم العدا والكل من أعدائه قد شهدا.
جزاكم.
قد كان في أيام عبد الملك مع شدة الأمر وضيق المسلك، ناقشه وبين الصوابا، ولم يكن لبسه قد هابا، وكان لا يدعوه إلا باسمه تعززا بحقه وعلمه، فصار معروفا مع الجميع لما حوى من شرف رفيع، ونسبوا من كان في طريقته إليه لاشتهار حسن سيرته. ونحن الأولين لم يشرع لنا نجل إباض مذهبا يحملنا، من ذاك لا تلقى له في المذهب مسألة نرسمها في الكتب، فنحن في الأصل وفي الفروع على طريق السلف الرفيع، فنأخذ الحق متى نراه لو كان مبغض لنا أتاه، والباطل المردود عندنا ولو أتى به الخل الذي له اصطفوا، فلا احترام عندنا لرجل قد خالف الحق ولو كان علي، نرضى بما يرضى به الإله في دينه ونأبى ما يأباه. سيرتنا سيرة صحب أحمدا، لا نرضى أهل الظلم فينا مقتدى، بل كل ظالم خليع عندنا، وإن يكن قد حاز أبواب الدنا.